Tumerudi tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa kinachohusu safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Kipindi hiki kinaitwa kwenu na taasisi ya Little Flower Foundation. Na mimi nayezungumza kwa majina naitwa Blandina Elias Mawanga, Mrs. Karibu Mwenda ni mkurugenzi wa taasisi hii. Sasa mwaka huu 2026 tunawaletea safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Na hapa niko na vijana wenzenu hapa ambao tulianza episodi namba 1, namba 2 na leo tuko namba 3 ya moto kabisa. Wewe ambaye hujawahi kufuatilia usihofu. Pata hii package, lakini ukirudi kule kwenye YouTube channel yetu ya Little Flower Foundation Media, pale utapata mzigo mzima. Lakini pia Instagram page yetu ya Little Flower Foundation na TikTok Little Flower Foundation, hata Facebook tunapatikana kule Little Flower Foundation. Mwisho kabisa tutakupa namba ya simu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, karibishe na mwenzio wasipitwe. Basi niwakaribishe nilionao waweze kujitambulisha. Karibuni sana.
Naitwa Agnes Boniface. Karibuni katika safari ya hisia kwenda maamuzi.
Amen. Naitwa mtumishi wa Mungu Isaya Godfrey Chinyali. Tuko pamoja katika kipindi hiki cha safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi, kuanzia episodi ya kwanza. Sasa pia tuko na mwendelezo mzuri. Karibu uendelee pamoja nasi kutufuatilia. Amina.
Amen. Mimi naitwa Samuel Daniel. Tuko hapa tena kuendelea na kipindi chetu kizuri cha episode ya 3. Kwa hiyo tuwakaribishe sana. Karibuni tujifunze kwa pamoja.
Habari, mimi ni Beatrice Joram. Karibu kwenye kipindi chetu cha Hisia mpaka Maamuzi.
Kama ulivyosikia wako tayari ili tuweze kuongea sasa. Na leo episodi namba 3 nimesema ni ya moto. Kaa kwa kutulia. Maana hii sasa ndo tunaenda kwa undani sana. Inazungumzia swala zima la kupenda si sababu tosha ya ndoa. Maana unaweza ukadhania kupenda tu inatosha basi pu, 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 pa, mara ndoa. No, kupenda sio sababu tosha ya ndoa. Sasa tutasikiliza hapa mazungumzo yetu jinsi atakavyoenda, na wewe utasikia, naamini kuna kitu utajifunza. Moja kwa moja tunaweza tukajaribu kuona sasa kwamba hivi kwa nini kupenda pekee haitoshi? Kuna yote anaweza akachangia hapa. Mimi kama mwalimu ninaweza nikasema mengi sana, lakini natamani nisikie kutoka kwenu vijana. Kupenda pekee haitoshi au kitu ninachokiongea ni kitu kigumu au sio, nimekosea? Hebu karibuni.
Kiuhalisia kupenda peke yake hakutoshi kusababisha mtu kuingia kwenye mahusiano. Kuna vitu ambavyo mtu anapaswa kuviangalia ambavyo pia anapaswa kuvipa kipaumbele nje na huo upendo ambao tunaozungumza. Ni sawa mtu unampenda. Je, huyo mtu ambao unaingia naye kwenye mahusiano, kiwango chake cha ufahamu kiko vipi? Ikitokea inapopita kwenye nyakati ngumu, ana uwezo gani wa kutatua matatizo? Je, huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye ndoa ana uwezo mzuri wa kuwa baba au mama wa familia hiyo ambayo unatamani kuwa katika kiwango cha malezi? Lakini pia anajishughulishaje kwenye shughuli binafsi za kimaisha? Ni kweli mtu anaweza akawa hana kipato kikubwa, lakini namna unavyomuona unaona kweli huyu mtu anapambana katika namna yeye, unaweza tukaenda tukatoboa kwenye maisha.
Unaweza kwenda naye.
Ana mipango gani kuhusiana na maisha? Kwa sababu unaweza kukuta ukawa na mtu ambaye mko naye kwenye mahusiano hana mpango wote wa kimaisha, yani akiamka asubuhi yupo tu, akipata ndani kukiwa kuna unga basi imetosha. Sasa mtu wa design hiyo inakuwa ni ngumu sana, hata kama unampenda, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha ambavyo vikasababisha wewe kushindwa ule upendo usikusaidia, sababu upendo kwenye mahusiano kuna wakati upendo huwa unaisha. Sasa pale upendo unapoisha, kuna vitu gani vingine vinaweza kusababisha muweze kusurvive pamoja? Kwenye issue ya namna ya
Cover manake.
kusolve matatizo, unaweza kukuta kuna mtu mwingine sijui kwao ndo last born. Sasa inafika mahali imefika changamoto, mama anauliza baba, sasa tunafanyaje? Yeye ndo analia yani. Sasa unakosa namna sahihi ya kutatua, wakati unategemea baba afanye maamuzi kama mwanaume kwamba hapa kumetokea changamoto, afanye maamuzi ya kiume. Yeye sasa ndo kashika kichwa analia. Sasa lazima uangalie huyu mtu unapoingia naye kwenye mahusiano, nje tu na upendo tunaweza tukajenga familia iliyo bora na imara. Nje na hapo unaweza ukajikuta ule upendo ukakuzalishia matatizo baadaye, ukaona hata ule upendo ukiisha Unaamua tu urudi zako nyumbani kwa sababu mwanaume hajishughulishi na chochote, mpango wa kimaisha hana. Ukiangalia kwenye namna ya kuhandle familia hamna kitu, yani hajali, muhimu tu kwa sababu ameoa basi. Sasa inakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikatengeneza mazingira ambayo sio mazuri katika issue ya ndoa.
Wah! Kupenda si sababu tosha ya ndoa. Hey, kupenda pekee haitoshi. Kumbe basi pamoja na wengine wataongea, lakini hapo po ameongea vitu vya msingi sana kwamba inafika mahali unakuja kugundua wakati umekwisha ingia. Nilichokiamini hapa ni hatua kwa hatua, usifanye haraka. Hata kama umehisi ya kwamba huyu ni mtu sahihi, hebu jaribu kupeana muda wa kufuatiliana, wa kujua ni mtu wa namna gani huyu ninakwenda kumake naye commitment. Isitokee tu yani kumpenda tu basi wewe umeshaamua umeenda mzima mzima unaoa. Au make kuoa jamani, sio swala kuvaa tu zile nguo nzuri na harusi, sherehe na nini na nini, kuna baada ya ndoa kule ndani sasa. Lakini kama watu mlishakuwa marafiki na nini, manake urafiki wenu utaendelea kudumu. Mnafahamiana, mlivumiliana, mtaendelea kuvumiliana. Kuna mambo mtachukuliana. Ndio maana hapa tunasema nini? Kupenda si sababu tosha ya ndoa. Manake kuna bado vitu vinatakiwa viwekwe pale. Yaani kama unazungumzia chakula, basi kuna namna fulani ya kachumbari na pilipili na nini viwepo pale. Kama unazungumzia ni mwanamke koo zake anajipodoa, basi kuna namna nyingine ya mambo ya kuongeza pale ili kitu chake kikae nini vizuri. Labda kuna mwingine anaongezea katika hilo.
Na mimi naomba niongezee kidogo hapo kwamba kupenda tu haitoshi.
Ndio.
Sasa hapo katika maisha ya kawaida kwenye jamii yetu, kabla hujaoa
Ndio.
huwa kuna kipindi kile kinaitwa kipindi cha uchumba.
Okay.
Hiki ni kipindi special ambacho huwa kipo kwa ajili ya kusomana tabia, kujua mwenendo wa mwenzio jinsi alivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unaweza ukawa umependa tu, alafu hautaki kupata muda.
Mm.
Maana unajua kuna vijana ambao wanataka mambo ya haraka yani.
Ndio.
Yaani bana, mimi nimeshakupenda, tumalize hapa hapa tuoe, tukaendelee na maisha.
Mm. Mm.
Kuna kipindi hiki ambacho kinaitwa uchumba, huwa ni kipindi special kwa ajili ya kujua na tabia ya mwenzio, kujua madhaifu ya mwenzio, kujua wapi mwenzio yuko vizuri, ukitaka ushauri.
Mm. Mm.
Hii si tu kwa baba. Unajua katika kufanya maamuzi sio mwanaume tu ndo anatakiwa kufanya maamuzi.
Wote. Wote.
Ni issue ya wote kukaa mnajadili kwamba bana, limetokea jambo hili tunafanyaje. Ndio maana ya kuwa watu wawili kwamba mnashauriana kwenye changamoto yoyote.
Okay.
Sasa hapa inakulazimu uwe katika hiki kipindi kwa ajili ya kumsoma mwenzio tabia, kujua mienendo yake kabla hujaingia huko.
Mm. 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 Mm.
Na hii nitumie fursa hii pia tushauriane vijana wenzangu kwamba mi hapa sijaoa jamani, sijaoa bado. Sina mchumba
Okay.
kiuhalisia. Kwa hiyo sasa naelekea huko.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kupenda tu mimi kwangu haitatosha, yaani haitakuwa sababu ya msingi kwamba wewe binti unasema bana mimi Sam nakupenda, maana sasa hivi maisha yamebadilika, sio tu mwanaume anaweza kumwambia mwanamke anakupenda.
Mm. Mm.
Hata wadada wako wanakuja bana mimi bana nimekupenda bana, tufanye maisha.
Mm.
Ukija kwangu ukiniambia hivyo itategemeana.
Mm.
Lakini itahitaji muda zaidi wa kukufahamu na kukuelewa kwamba huyu ni aina gani ya mtu ambaye ninaenda kuanzisha naye mahusiano.
Fahamu. Mm.
Kwa hiyo kimsingi tu inaweza kuwa hivyo.
Okay.
Vijana wenzangu tujifunze ili sio tukaharibikiwa huko mbeleni.
Mm. Okay.
Yeah.
Ya, ni mawazo mazuri sana kwa vijana, maana unaingia kwenye commitment. Tuseme ndoa ni commitment. Na ni kitu ambacho sio cha kujaribu. Kwa hivyo kama ni kupenda tu, umependa shepu tu, hizo ni hisia. Kesho na kesho kutwa akiumwa shepu inapungua, inaharibika, inakuwa vile. Lakini kuna mambo ya ndani ambayo utayapatia muda wa kuyafahamu. Yapo ambayo taratibu mtarekebishana, mtazoeana na nini. Kwa na vile vile nilivyotangulia kusema kwamba jipe muda. Usifanye haraka. Pupa sio nzuri. Usifanye maamuzi kwa hisia kama slogan yetu ilivyosema. Kama kuna mwingine ana cha kuongezea kwenye hiyo kwamba kupenda pekee haitoshi.
Labda mi niongezee hapo.
Mm.
Mimi nakubaliana na hiyo kwamba kupenda pekee hakutoshi, kwa sababu unajua ndoa ni maisha.
Mm. Okay.
Sasa mkiingia ndani kwa sababu tu ya kupendana, sidhani kama mnaenda kula upendo huko.
Mm. Mm.
Sidhani kama mnaenda huko changamoto ikitokea, ni kweli upendo, lakini sasa bado kuna kuvumiliana.
Mm.
Maanake kama Kweli umekubaliana na mwenzako, pia kuna uvumilivu ambao unatakiwa uwe nao. Sio tu upendo, kuna changamoto nyingi huko ndani. Sasa kuna saa upendo wenyewe unageuka, unaona yani upendo unaisha.
Okay.
Yeah, kuna saa upendo unaisha kabisa.
Okay.
Kwa upendo.
Umeolewa Bite? Haki unaongea kwa hisia.
Okay. Kuna kipindi, okay, kuna mchungaji mmoja niishie kumsikia. Alikuwa anasema kuna kipindi kinafika unamwona mwenzako kaka na yeye anakuona kama dada.
Okay. I see.
Sasa sidhani kama ukienda kwa sababu tu mmependana eti ndio mnaingia kwenye ndoa, kuna hicho kipindi kitakuja, utafanya nini?
Atakuwa kaka wa kudumu. Na dada wa kudumu au?
Utafanya nini? Kwa bwana, ndoa ina mambo mengi.
Okay.
Mambo mengi sana mpaka uingie kwenye ndoa inahitaji huku nyuma uende ukiwa umekamilika kwa kweli, sio tu upendo.
Okay. Ujizatiti manake.
Yeah.
Sasa tunazungumzia swala zima ndoa inahitaji, kuna mambo ambayo yanahitaji kwenye ndoa ili pia muweze kuwa na kuwa vizuri. Kwa mfano tunazungumzia swala zima la heshima. Unazungumziaje hivi, tunalipa nafasi gani? Hiyo heshima tunalipa nafasi gani kwenye ndoa? Hamjaingia huko, muda Bite. Hadi umeingia huko kwenye ndoa yake? Oh, safi. Kwa hiyo tunaweza tukapata vitu vionjo vya maana kabisa hapa. Kwa wewe ambaye hujaolewa na wewe ambaye hujaoa, au wewe ambaye umeolewa na wewe ambaye umeoa, basi kuna vionjo hapa vizuri kabisa kwamba ndoa inahitaji, kuna vitu zaidi ya hisia ambayo inahitajika pale kwenye ndoa. Tunaweza tukasema heshima, lakini tunaweza tukasema pia maamuzi ya busara yanatakiwa sana. Pia kuna swala zima la uwajibikaji. Hebu nisikie kutoka kwenu hivi vitu tunaweza kuvizungumziaje sasa kule ndani kwenye ndoa sasa?
Okay, hapo mimi labda nichangie kwenye swala la kuchukuliana.
Okay.
Yeah. Ndoa pia inahitaji kuchukuliana. Kwa sababu ukisema umeenda tu kwa upendo, wakati kuna kipindi kitafika, kama ulimpenda mtu ni kwa sababu alikuwa na kazi, kuna kipindi kazi zinakata.
Okay.
Yes, kuna kipindi mwenzako ataumwa. Sasa unafanyaje?
Okay.
Lazima mchukuliane. Kama mlikuwa mwenzako kipindi hela zimepungua, basi wewe inabidi ukazane, mchukuliane hivyo hivyo, maisha yafanyaje?
Maisha yaende vizuri, amani iendelee kuwepo, heshima iendelee kuwepo.
Yaende. Yes.
Maanake inaumiza sana, mtu ulikuwa unamheshimu lakini ameshuka kiuchumi, unaanza kuonyesha tabia ambazo sio nzuri, yani humheshimu tena. Ulikuwa na safari zako za hapa na pale, unamuaga, haumuagi, yani unaona ni mwage wa nini? Hiyo ni mbaya sana. Au unafika mahali sasa wewe ndio umebarikiwa, una hela, yeye ameshuka kiuchumi, wewe unaanza kufanya mambo bila kumshirikisha. Kiukweli vijana wangu ambao mko kwenye ndoa, hilo ni jambo la hatari sana. Na wewe ambaye hauko kwenye ndoa usije ukathubutu, kwa sababu yani kwanza itakuwa umefanya maamuzi ya kujiumiza we mwenyewe. Kuna vitu ukivifanya unadhania ni kwa ajili ya mwenzio, lakini pia ni kwa ajili yako wewe. Labda kama kuna mwingine anazungumzia swala la maamuzi ya busara, kufanya vitu vya busara, lakini pia swala zima la uwajibikaji. Hebu tulizungumze kwenye hilo pia, tuone mna lipi la kueleza ili vijana wenzao wapate kitu pia.
Mimi nachotamani kuzungumza, unajua kwenye ishu ya mahusiano mtu unachopaswa kufahamu, kila mtu kuna namna alivyolelewa.
Okay.
Na kama kila mtu kuna namna alivyolelewa, kila mtu kuna namna alivyo kulingana na makuzi yake alivyokulia.
Ndiyo. Sahihi kabisa.
Vile nilivyo mimi ni tofauti na ambavyo mfumo wa maisha aliolelewa dada hapa, tofauti na kaka pale. Kwa kila mtu ana namna yake.
Ni kweli kabisa.
Dada pale kazungumza kuhusiana na ishu ya kuchukuliana.
Ndiyo.
Inategemeana na vile ambavyo kila mtu alivyolelewa.
Lelewa.
Sasa kwenye ishu ya kuchukuliana inategemeana na pia na kiwango cha uvumilivu.
Sahihi kabisa.
Unajua hali ya kumchukulia mtu sio jambo rahisi. Yaani kuna wakati uone yale mapungufu ya mwingine kama tu ni kitu cha kawaida, kama ni sehemu ya maisha, umchukulie kama vile alivyo, sio jambo rahisi. Kuna wanaume wengine au wanawake wengine ni waongeaji, ndio the way vile walivyolelewa na walivyokuwa. Hatuko katika namna inayofanana. Kwa hiyo unakuta jambo dogo anaongea mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Sasa lazima uwe na kiwango cha uvumilivu, yes.
Linakuwa kubwa.
Lakini pia kwenye issue ya engo ya uvumilivu, Ndoa sio kwamba mtapita tu kwenye kipindi cha raha peke yake, hamna.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Kuna kipindi mtapita kwenye mazingira magumu, kuna kipindi mtapita kwenye nyakati nzuri hivyo.
Ndio.
Sasa inapotokea amepita kwenye nyakati ngumu, lazima kuwe na kiwango cha kuvumilia.
Cha kuvumilia.
Tumeona baadhi ya watu ambao inapotokea changamoto, mimi kwetu sikuua, nenda zangu kwetu na nini hivyo.
Narudi nyumbani.
Lakini pia wakati mwingine hata wazazi pia wanatengeneza mazingira ya watu kutokuwa na kiwango cha kuvumilia. Kwa mfano, unakuta binti anaolewa, alafu mama yake anamwambia, bwana, huko mambo yakiwa magumu chumba chako kipo. Sasa unamtengenezea mtu mazingira akienda kule. Tumeona wazazi wa design hiyo kwamba bwana, we mwanaume ukiona haeleweki, we beba vitu vyako, chumba chako bado kipo. Sasa huyu mtu anaondoka anaingia kwenye ndoa, anajua ufahamu wake, anajua chumba changu kipo.
Chumba chake kipo jamani,
Kwa kiwango cha kuchukuliana, kiwango cha uvumilivu kinakuwa hamna. Mambo tu yakiwa magumu kidogo, anajua nyumbani chumba changu kipo.
chumba chake kipo jamani,
Kwa hata wazazi pia tuhakikishe namna unavyomtengeneza kijana kuelekea kwenye ndoa, mtengeneze katika namna ambayo akawe na uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye, kwa sababu sio nyakati zote huyu mtu atakuwa na wewe kama mzazi.
mwenyewe. Sahihi kabisa.
Sisi ni watu, leo mzazi upo, kesho haupo.
Kesho hayupo.
Sasa kama unamtengenezea huyu mtoto mazingira design hiyo, ndio unajikuta sasa tunaingia kwenye wimbi kubwa la watu ambao ndoa anaolewa hapa, kesho ameachika, kesho kutwa anaolewa pale nini, kwa sababu mazingira aliyolelewa sio mazingira ya kutengeneza hali ya uvumilivu, na kwa sababu hana uvumilivu, hata ile hali ya heshima, akikunani bwana, hebu achana naye, rudi tu nyumbani. Kwa hiyo mwanaume akimuonya kidogo, anarudi zake nyumbani. Mimi huwezi kunigombeza bwana, hata mimi mzazi wangu hawezi kunigombeza hivyo. Kwa hiyo heshima inapungua hivyo, lakini kutegemea na aina ya malezi ambayo yamelelewa.
Inapungua.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapaswa kuviangalia sana kabla hujaingia kwenye ndoa. Amina.
Yaani kwanza umeongea vitu vya msingi sana. Yaani wote umeongea vitu vya msingi sana. Yaani kihakika kabisa. Wazazi, mimi niwaambie wazazi wenzangu, na hii naongea ni kwa uchungu, kwamba wazazi, hebu tutengeneze kizazi kama tulivyotengenezwa sisi. Watoto wakajisimamie, iwe wa kike iwe wa kiume, wakajisimamie. Sio kidogo tu wamerudi na mzazi unampokea mtoto. Hiyo sio nzuri jamani. Lakini kitu kingine wazazi, naomba niwaambie pia, masuala ya maneno yale ya mwisho unaoaga watoto, hebu yawe maneno ya hekima, uongozwe na Mungu. Airisha kipindi chetu, tutakutana tena kipindi kijacho. Kama tulivyosema, tutarudi tena. Usitoke, wewe endelea kuwepo kwenye channel, YouTube channel yetu. Angalia kile ambacho tumekiachia pale. YouTube channel yetu inaitwa Little Flower Foundation Media. Subscribe na usiache pia kushare na wengine. Karibuni tena na tena, tutakutana hapa hapa. Mambo bado yanaendelea na ni moto moto. Karibuni sana, tunawapenda vijana na tupendi muangamie. Karibuni tena.